Unaposikia sauti hizo ni dirisha tosha, mila potovu ya ukeketaji tayari unaendelezwa. Jamii mingi humu nchini bado inaendeleza mila hiyo potovu ya ukeketaji kisirisiri zinazoathiri masomo ya mtoto msichana. Hata hivyo, licha ya jamii kutoka kaunti za wafugaji ikiwemo ya Samburu, Wajir na Mandera miongoni mwa zingine kutajwa kuendeleza visa vya ukeketaji kwa asilimia 94, kaunti kutoka maeneo ya Mlima Kenya sasa umetajwa kuendeleza mila hiyo potovu kwa asilimia kubwa zaidi. Kaunti hizo za Mlima Kenya ikiwemo Laikipia, Embu na Kiambu miongoni mwa kaunti zingine zikionekana kuendeleza tamaduni hizo japo kwa kisirisiri. Eva Mukami kutoka kaunti ya Embu ni mwathiriwa wa ukeketaji, anasema kuwa alikeketwa akiwa na umri wa miaka 11 bila ya yeye kujua.
Nikiwa mtoto mdogo, katika maybe 11 years, siwezi kumbuka haswa, but wanawake walikuja kwetu asubuhi, alafu tukaitwa kwa pamoja, hakuna kutayarishwa, hata hatukuwa tunajua ni nini yenye inaendelea. Hapo ndio tulielezwa kwamba ni siku yetu ya kukua mwanamke, ni siku ya to grow up now in the community. So pale tuliweza, mnapangwa sasa vile mmefuatana kiumri, so my bigger sisters wakaanzia, so nasikia mayowe na sielewi ni nini, alafu ikafika wakati wangu. Sasa ndipo unawekwa katikati ya wanawake pale, unaambiwa hakuna kulia, ujikaze, na hakuna maelezo mengine. Alafu badala ya hapo ndio sasa unasikia uchungu.
Aidha, anasema kinachochangia zaidi kwa mila hiyo kuendelezwa maeneo hayo ni kutokana na mila hizo kuendelezwa kisirisiri na kisha baada ya kukamilika hali ya kawaida hurejelewa na wasichana kurejea shuleni, kinyume na vile kaunti zingine zimekuwa zikifanya kuwa baada ya kukeketwa wanafunzi huozwa na kuwapelekea kuacha shule.
Lakini hakuna ile kusukumwa ati enda ukaoleke. That's why in Embu watu hawazungumzii maneno ya female genital mutilation kwa sababu wanaona wasichana bado wanaendelea kusoma, wanamaliza masomo yao, lakini sasa wana justify sasa it is not interfering with the girl's life.
Saido Hussein, mwathiriwa mwingine na mwanaharakati dhidi ya ukeketaji, anasema kuna haja jamii kuelimishwa ipasavyo ili kukomesha mila na desturi hizo anazotaja kuwa potovu.
If we can really have many survivors like Saadia who can actually share the pain and complications they are going through, then we will be able to convince the communities to abandon FGM.
Helen Gathungu, mtetezi wa haki za wasichana huko Laikipia Kaskazini, anasema visa vya ukeketaji wa wasichana na ndoa za mapema zimeongezeka eneo hilo haswa muda huu wa COVID-19 na zaidi baada ya shule kufungwa. Wakati serikali iliamrisha shule kufungwa, wasichana waliokuwa wameokolewa kutokana na tamaduni hiyo walirejea nyumbani, jambo ambalo lilipa nafasi tamaduni hiyo kuendelea kwa kiwango kikubwa na pia ikachangia kwa mimba za mapema miongoni mwa wasichana. Hadi shule zilipofunguliwa, idadi ndogo ya wasichana ilishuhudiwa wakirejea shuleni.
COVID imeweza kuathiri wasichana kwa njia ya juu kabisa. Wao walichukua muda huyo na kupeleka wasichana wakachanganya na vijana na wakakuwa ni kukeketwa wanakeketwa. Ukienda upande wa Laikipia North, kitu inaitwa ukeketaji ilifanyika 90%. Right now wengine hata ni kuponya wanaponya zile majeruhi ambayo wamepitia.
Afisa mkuu wa masuala ya watoto kwenye kaunti ya Laikipia, Ezekiel Omwasa, anakiri kuwa huenda hali hii imechangiwa na watoto kuwa nyumbani peke yao.
Inaonekana kwamba wakati watoto wako na walimu wakiwa kwa shule wanakuwa occupied, yani wako na ile taratibu wanafanya ile tradition yao kwa shule, lakini akiwa nyumbani na mzazi ana uwezo wa kuangalia mtoto kutoka asubuhi mpaka jioni.
Takriban wanawake milioni 4 nchini wamekeketwa huku kaunti ya Embu ikirekodi asilimia 32 ya uovu huo, kiwango cha juu ikilinganishwa na asilimia 21 kiwango cha ukeketaji nchini. Kulingana na takwimu za bodi ya kukabiliana na ukeketaji, kaunti ya Embu ni miongoni mwa kaunti 22 ambazo bado zinaendeleza tamaduni hiyo ya jadi. Benedict Loloyo, afisa mkuu mtendaji wa bodi la ukeketaji nchini, anasema ukeketaji ni unyama mkubwa ambao unafanyiwa akina dada.
Watu wasichukulie tu kwamba hizo ni statistics. Hao ni watu, yani watu ambayo ni wanawake, kina mama, mabibi za watu, watoto wa watu ambao wako katika hiyo statistics. Na tunaposema wamepitia ukeketaji, ni unyama mkubwa sana.
Jamii ya Wasomali inaongoza kwa kuendeleza visa vya ukeketaji kwa asilimia 94, Wasamburu 86, Wakisii 84, akisema kuwa maeneo ya mashinani ndio ukeketaji unazidi kuendelea.
Sisi tukiwa bodi ya kudeal na hii mambo ya ukeketaji, tunahakikisha ya kwamba tumeenda mashinani, kwa sababu mashinani ndio ukeketaji unaendelea. Na tulipoteremka hata tukaenda pale Embu, tuliweza kukutana na vijana na tukaweza kuongea na wao, kwa sababu sisi tunaamini hii ukeketaji itaisha na generation hii ya watu wadogo sana.
Wanaharakati wa haki za mtoto wa kike sasa wanasema uwiano baina ya watoto wa kike na wazazi ni chanzo cha mabadiliko. Domtila Chesang ni mmoja wa wanaharakati hao.
We do this by convincing their parents or educating their parents to understand the effects of child marriages, FGM, and through that they're able to make informed.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha zaidi ya wanawake milioni 200 katika nchi 30 barani Afrika, Mashariki ya Kati na Asia wamepitia au kuguswa na ukeketaji, hali ambayo inaongeza mwamko wa mapambano dhidi ya mila hii hatari. Jina langu ni Vincent Kimutai, MBCI Radio, kaunti ya Nakuru.